Taifa ambayo mama yake alimpigania. Kuna maisha unayaishi leo, yamkini mama yako asingekupigania usingekuwa nayo. Kuna vitu unavimiliki leo, yamkini mama yako asingekupigania usingekuwa navyo. Mbaraka uliokuwa juu ya Yakobo haukuwa haki yake, isipokuwa ni mama yake ndiye aliyempambania. Ilikuwa ni haki ya Esau, lakini mama alipambana mpaka Yakobo akapewa, ikawa juu ya Yakobo. Maana yake simu ya kwanza ya Yakobo kupokea na ya kuitii ni ya mama yake. Aende popote anakokwenda, simu ya kwanza ya kuiheshimu ni ya mama yake. Nyumba ya kwanza ya kujenga ni ya mama yake, hata sio ya kwake. Yeye aendelee kupanga kwanza, ahakikishe mama yake kule amemjengea, kwa sababu mama yake ndio aliyoitengeneza hiyo njia, ndio aliyepambana hayo yote, ndio aliyelea hayo yote, ndio aliyofanikisha hayo yote, ni mama yake. Naomba umkumbuke mama yako kuanzia leo popote aliko. Kuna wengine eti mama yako kakukwaza tu kidogo, naanza nganga, yani huyo mama yani kanikwaza. Unajua mama yake Yakobo alivyopambana, Yakobo afike hapo, alafu mama wa Yakobo baadaye aje amkwaze Yakobo chochote kile, eti Yakobo eti atutumuke avimbe, eti mama kanikwaza sipokei simu yake, eti mama kanikwaza sitamnunulia kile kiwanja. Ana akili kweli? Sasa sio wewe Yakobo, sawa eh? Ana akili kweli Yakobo? Samueli yuko tofauti sana na mtu mmoja anaitwa Samson. Samson ni Mungu alimfuata Manoa na mke wake, akamwambia mtazaa mtoto mtamwita Samson, wembe usipite kichwani pake. Hapa ni Hana anamwambia Mungu, mtoto nayetaka nizae, wembe usipite kichwani pake, awe mtumishi wako siku zote, nitamnyonyesha, akishamaliza kunyonya ninakuja kumkabidhisha kwako. Mwenye future ni mama, ni baba. Wazazi ndio wenye future na mtoto. Angalia hapa Hana anavyompanga Mungu. Hebu sema anampanga. Yuko kwenye maombi anampanga. Huyo mtoto utakaonipa, wembe hautapita kichwani pake. Atakuwa mtumishi wako, hatakuwa wa kwangu, hatakuwa ni wa kwako. Mungu akalipitisha hilo kwamba Samueli akishazaliwa, akishamaliza kunyonya, akakabidhiwe madhabahuni kwa Eli. Akishakabidhiwa kwa Eli, aishi huko, Mungu utajuana naye huko. Akija kunyoa nywele ni shida, lakini hiyo yote ni future ya mzazi.